Katika kuimarisha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia katika shule za msingi na sekondari, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetekeleza yafuatayo. Kwanza, imewezesha ujenzi wa shule mpya za sekondari ngazi ya kata 228 na shule 26 za sayansi za wasichana za bweni za mikoa. Vilevile imewezesha ujenzi wa shule mpya za msingi 302 nchi nzima. Pili, imewezesha ujenzi wa madarasa 4140, maabara 18, mabweni 119, matundu ya vyoo 21237 na nyumba za walimu 285 zenye uwezo wa kuchukua watumishi 452 katika shule za msingi na sekondari. Na tatu, imewezesha ukamilishaji wa ujenzi wa maboma ya vyumba vya madarasa 869, maabara ya sayansi 132 na matundu ya vyoo 1650 katika shule mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuongeza fursa za elimu kwa kutoa ithibati kwa shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vya ualimu kwa kutekeleza yafuatayo. Imesajili jumla ya shule 1073 zilizoomba usajili na kukidhi vigezo, na pili, imetoa vibali vya kuanzisha shule 251 mpya zilizokidhi vigezo kati ya shule 315 zilizoomba. Kati ya shule hizo, shule za awali pekee ni 31, awali na msingi 180 na sekondari ziko 40. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha ubora wa elimu ya msingi, elimu ya awali, msingi, sekondari na vyuo vya ualimu kwa kutekeleza yafuatayo. Imefanya tathmini ya jumla ya asasi 7418 zikiwemo asasi za serikali 6011 na zisizo za serikali 1407. Katika tathmini hiyo asasi zilizobainika kuwa na mapungufu zilipewa ushauri wa kitaalamu na kitaaluma kwa ajili ya kuboresha ufundishaji na ujifunzaji. Na pili, imefanya ufuatiliaji wa ushauri uliotolewa wakati wa tathmini ya jumla katika shule za msingi 1750, za sekondari na 382 na chuo cha ualimu kimoja. Ufuatiliaji ulibaini mabadiliko chanya ya viwango vya ubora baada ya kufanyia kazi maoni na mapendekezo yaliyotolewa katika tathmini ya jumla. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha fursa ya elimu ya ualimu kwa usajili jumla ya wanachuo 23,331, ambapo katika vyuo vya ualimu vya serikali wanachuo ni 23,162 na vyuo visivyo vya serikali ni wanachuo 169. Vile vile imeendelea na ujenzi mpya wa chuo cha ualimu Sumbawanga, Mahonda, Dakawa na Ngorongoro, ambapo ujenzi wa vyuo hivyo umefikia asilimia 95. Mheshimiwa Spika, umahiri wa walimu na wakufunzi ni nyenzo muhimu katika kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji. Ili kufikia azma hiyo, serikali imetekeleza yafuatayo. Kwanza, imetoa mafunzo kwa walimu wa elimu ya awali 4000 kuhusu ujuzi wa kufaragua zana za kufundishia na kujifunzia zinazotokana na rasilimali zinazopatikana katika maeneo yao. Pili, imetoa mafunzo kwa walezi na waangalizi wa wanafunzi wenye mahitaji maalum 148 kuhusu namna ya kuwahudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum pamoja na stadi za maisha ikiwemo ufugaji wa kuku na uanzishaji wa bustani ili waweze kujikimu. Tatu, imetoa mafunzo kwa walimu 80 wa shule za msingi na sekondari wasioona kuhusu namna ya kutumia vifaa vya kidijiti kama vile kompyuta katika kufundishia na kujifunzia. Na nne, imetoa mafunzo ya kubainisha ubainishaji wa watoto wenye mahitaji maalum kwa washiriki 114 wakiwemo maafisa elimu wa wilaya na mikoa, maafisa ustawi wa jamii, maafisa wa uguzi, maafisa taaluma wa mikoa wa elimu, walimu wa elimu maalum na maafisa elimu maalum wilaya katika mikoa mitano ambayo ni Tabora, Kigoma, Katavi, Kagera na Rukwa iliyokuwa chini ya wastani wa asilimia 50 ya uandikishaji wa watoto wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha upatikanaji wa vitabu kwa wanafunzi wa elimu ya awali, msingi na sekondari ili kuimarisha uwiano wa kitabu kwa mwanafunzi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kukuza ujuzi wa uandishi, kuhamasisha tabia ya usomaji na kuongeza machapisho katika maktaba zetu kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, imefanya maadhimisho ya wiki ya usomaji vitabu mkoani Mwanza ikiwa na kauli mbiu wasomaji na wachapishaji tukutane maktaba. Lengo ni kuhamasisha jamii kuwa na utamaduni wa kusoma vitabu. Pili, imeratibu mashindano ya uandishi wa insha kwa wanafunzi 442 wa shule za sekondari ambapo washindi watano walipatikana kwa ajili ya kushiriki mashindano ya ngazi ya kikanda. Lengo la mashindano haya ni kukuza stadi na ujuzi wa uandishi kwa wanafunzi wa shule za sekondari nchini. Tatu, imeratibu utoaji wa tuzo ya kitaifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi unaozingatia ubunifu uliofanyika tarehe 13 Aprili 2024 ambapo mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni Profesa Abdulrazak Gurnah ambaye ni mshindi wa tuzo ya Nobeli katika fasihi kwa mwaka 2021. Tuzo ya kitaifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi Unaozingatia ubunifu imehusisha mashindano ya uandishi wa riwaya, mashairi na hadithi za watoto, ambapo jumla ya miswada 208 ilipokelewa, ambapo washindi 10 kutoka katika kila nyanja walitunukiwa cheti kila mmoja. Katika mashindano hayo, mshindi wa kwanza alipata ngao pamoja na fedha taslimu, wakati mshindi wa pili na watatu walipata zawadi fedha taslimu. Lengo la tuzo hiyo ni kuhamasisha uandishi utakaosaidia kuongeza idadi ya vitabu vilivyoandikwa na Tanzania na kutumika katika shule zetu badala ya kutegemea vitabu vilivyoandikwa nje ya nchi tu. Na imeendelea kuimarisha fursa za huduma ya maktaba nchini kwa kuendelea na ujenzi wa maktaba ya kumbukumbu ya John Pombe Magufuli Chato, na vilevile imetoa mafunzo ya muda mfupi kwa wakutubi 70 wa maktaba kuhusu huduma za maktaba na matumizi ya mfumo wa malipo ya serikali. Aidha, imepokea nakala za vitabu 62,777 kutoka katika taasisi mbalimbali za kielimu na kuzisambaza katika maktaba zetu. Mheshimiwa Spika, katika kuimarisha fursa na ubora wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na kuondoa vikwazo katika ufundishaji na ujifunzaji, serikali imetekeleza yafuatayo. Kwanza, imekamilisha kiunzi cha kitaifa cha kuwezesha shule zinakuwa jumuishi zaidi, ya National Framework for Enabling Schools to Become More Inclusive. Kiunzi hicho kimebainisha vigezo vya shule kuwa jumuishi na namna ya kufikia vigezo hivyo. Pili, imesambaza vifaa vya kufundishia na kujifunzia na vifaa saidizi kwa ajili ya wanafunzi, wakufunzi, walimu na walimu tarajali wenye mahitaji maalum katika shule za msingi 732, vitengo 565 na shule jumuishi za sekondari 72. Tatu, imewezesha zoezi la upimaji kwa wanafunzi 935 viziwi na kubaini wanafunzi 281 wenye usikivu hafifu ambao walipatiwa hearing aids, wanafunzi 300 wenye maambukizi walishauriwa kwenda hospitali na wanafunzi 354 viziwi kabisa walipewa tablets zenye kamusi ya lugha ya alama. Mheshimiwa Spika, katika eneo la upimaji na tathmini ya elimu ya msingi, sekondari na ualimu, serikali imetekeleza yafuatayo. Imeendesha upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 wa mwaka 2023 kwa wanafunzi 1,545,330 ambao ni sawa na asilimia 91.25 ya wanafunzi waliosajiliwa, na katika upimaji huo asilimia 83.34 ya wanafunzi walifaulu. Pili, imeendesha mtihani wa kumaliza elimu ya msingi wa mwaka 2023 kwa watahiniwa 1,356,292 ambao ni sawa na asilimia 97.07 ya waliosajiliwa, na katika mtihani wa wanafunzi 1,092,960 sawa na asilimia 80.52 walifaulu mtihani wao. Imeendesha mtihani wa kidato cha 4 kwa mwaka 2023 kwa watahiniwa 529,596 ambao ni sawa na asilimia 97.47 kati ya wale waliosajiliwa. Katika mtihani huo wanafunzi 471,427 sawa na asilimia 89.36 walifaulu. Imeendesha mtihani wa maarifa kwa wanafunzi 3630 na kati ya watahiniwa 10,953 waliosajiliwa na kufanya mtihani, ambapo asilimia watahiniwa 4,339 sawa na asilimia 49.12 walifaulu, na imesajili watahiniwa 104,172 kwa ajili ya mtihani wa kidato cha sita ambao umeanza kufanyika tarehe 6 Mei 2024, yani jana.